E bwana, PNC hapa naangalia PTV Tanzania au PTV TZ, au sio?
Da, bwana ni wasaa mwingine ambao tupo na ISAAZAM, influencer wa mwanamuziki Diamond Platnumz Simba baba lao. E bwana Issa, mambo vipi bro?
Kwa uwezo wa Mungu tunamshukuru Mwenyezi Mungu.
Sawa sawa.
Kwa uwezo wa binadamu hapakuchi panakucha.
Sawa sawa.
Naam.
Ndugu yangu harakati vipi?
Harakati ziko poa, ziko vizuri na tunamshukuru Mwenyezi Mungu. Kila binadamu anakula urefu wa kamba yake.
We.
Kila binadamu anakula urefu wa kamba yake.
Sawa sawa.
Naam.
Sasa bwana, siku ya jana ilikuwa ni gumzo kidogo kwenye issue ya H Baba mzee wa Mwanza. Alifika pale Wasafi, jamaa akapiga magoti getini, akaweka ishara ya kusujudu akiwa na boxer, jambo ambalo lilipelekea gumzo kweli kweli kwenye mitandao. Watu wengi waliweza kumkosoa H Baba kwamba umemfanya Diamond Platnumz kama ni Mungu mtu, kwa nini ameenda kufanya kitu kama kile getini? ISAAZAM, wewe ni influencer wa Diamond Platnumz, uko karibu na Diamond Platnumz, tuambie H Baba alipofikia ni sahihi?
H Baba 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 H Baba mzee wa Mwanza. Bale. Mimi niweke sawa kitu kimoja. Nilisema Diamond hana baya, Diamond hana dhambi. Watu wengi sana wakaniataki. Nikapigwa simu nyingi sana. Unajua sisi kwetu tuna dini sana. Sisi kwetu kuna mashehe wengi. Baadhi ya ndugu zangu wananipigia simu sana wakanitukana sana. Nikawaambia mimi Diamond mimi Diamond namjua mimi Diamond. Diamond anahitaji mke mwenye roho nzuri. Diamond anafanya kazi zake. Diamond amejenga misikiti na madrasa. Diamond anasaidia watu. Diamond ametoa wasanii ambao hawana adabu na wenye adabu. Diamond ni mtu ambaye anapambana na maisha yake. Huyo anabaya? Hana baya. Kwa mambo Diamond aliyofanya, hata akifa yanaishi. Msikiti unasaliwa, unaishi sheria ya dini. Madrasa watu wanasoma, yanaishi. Kwa hiyo hata kama ana dhambi, hawezi kufanya dhambi ambazo zitaishi kama msikiti na madrasa. Diamond amesomesha watu shule za kizungu na madrasa, analipia watu ada. Diamond analipa baadhi ya wanafunzi, anawalipia baadhi ya walimu wa madrasa. Kwa Diamond, matukio Diamond aliyofanya yanaishi. Diamond mimi amenisaidia upande wa maji, mimi natoa maji bure. Kwa yale maji sisi tunaotoa yanaishi. Kwa Diamond vitu ambavyo Diamond amefanya vinaishi. Kwa Diamond hana baya, hana dhambi, peponi moja kwa moja wataambia Na unaambiwa na Allah, mtarajie, muombe mwenzio mema. Allah huyo anasema muombe mwenzio mema, mwenzie mwenzio heri. Mimi na Diamond namuombea heri, simuombei mabaya, namuombea heri. Mimi na wewe tuwe na mwisho mwema. Diamond namuombea heri. Sasa wewe unaumia nini? Oh, haiwezekani, ana dhambi. Wewe Mungu. Kwa sababu kusema ana dhambi, maana ni Mungu.
Watu wengi walikuwa hataki pale.
Oh bana, ana dhambi, wewe umekosea sana, inabidi utoe shahada, hiyo umekufuru. Sasa haya nimekufuru. Wewe ambaye hujakufuru, unasemaje? Wewe Mondi ana dhambi. Haya, wewe Mungu, wewe mwana wewe kaka Mondi ana dhambi. Mimi najua Diamond ana mka zake, gym, baada ya gym studio, baada ya studio ibada zake, baada ya ibada zake huyo. Sawa. Na Diamond anayofanya mengi ni mema. Anawasaidia watu, watu wanamtukana we, wanamwataki we, lakini wala maskini Mungu wala Diamond aringi maskini ya Mungu.
Tulia.
Wala aringi kwa sababu gani? Unamtukana mwisho wa siku unaenda pale unaomba msaada, unakusaidia. Sisi kaona kama H Baba hakuamini kama ana uwezo Diamond. Diamond Platnumz akamheshimisha. Nitafutie show ya Mjuma Chumali hata moja ambayo alichukua mic akampa heshima H Baba. Nitafutie show hata moja ambayo Mjuma Chumali sikaimba naye H Baba. Nitafutie show alompa heshima H Baba. Nitafutie Jukwani.
Jukwani.
Lakini nitafutie show hii moja tu ya Diamond Mwanza, anasema nipo hapa, tashi kama hiki. Nipo hapa mimi Nasibu Abdul Simba, nipo na mzee wa Mwanza H Baba, bila yeye ndugu yangu show ifanyike. Sio bila yeye, anamheshimisha. Diamond hana roho mbaya. Diamond kampa heshima Lukamba, amempa heshima Kifesi, amempa heshima ISAAZAM, kampa heshima Aristote, kampa heshima Mwijaku, amempa heshima Juma Lokole, kampa heshima watu wengi mjini hapa.
Hapo ni ovyo ovyo tu. Huyu ISAAZAM. ISAAZAM ni nani? Lakini ISAAZAM hatari sio nini? Anakuheshimisha. Kwa hiyo sasa H Baba aamini kwa sababu gani? Anajua kabisa mimi sehemu niliyokuwa nilikuwa sipo heshima yangu. Huyu Diamond maskini ya Mungu siye naye. Diamond anaimbiwa na H Baba afu anakatika. Nionyeshe kiuno kiki. Kwa sababu gani? Hana baya. Diamond hana baya. Ni mtu ambaye kanyoka roho yake, nafsi yake, maskini ya Mungu. Ni mtu ambaye anajua maisha yanavyoenda na alivyo. Kwa sababu gani? Anaelewa sisi binadamu tunaishi vipi, sisi binadamu tunakula vipi, sisi binadamu mwisho wetu ni upi. Na Diamond ana kauli yake moja hii, anakuambia kila binadamu ana umuhimu wake. Chukua hiyo. Nasibu Abduli Simba Platinum anakuambia kila binadamu ana umuhimu wake. Ni hata unipigia simu sikuhoji online gani, kila binadamu ana umuhimu wake. Kwa ndugu yangu bwana, nichukue fursa hii kuambia Watanzania wote uweze kuona ukweli kwamba aliokuwa anaongea kule H Baba ni ya kutumwa. Alikuwa anaongea kule H Baba ni ya chuki, ya roho mbaya, fitna akiwa kule. Tukamwambia Hechi, huko ulipokaa huko utakufa na njaa. Njaa sio nzuri kaka. Njaa sio nzuri. Nitafutie sehemu gani Juma Chumali alomsaidia H Baba?
Haipo.
Mimi she nasukuma pira la Crown Athletic. Mafuta yake baba sio masiara, injini yake ni 6. Lile jini lile. Ukiona Mtanzania anamiliki gari zaidi ya mwaka na Crown, huyo mwanaume. Full tank. Alafu sio mimi, nyumba yangu iko Platinum Simba. Anambia Isa usijali, service mafuta nipigie simu moja tu Isa. Tajiri, nampigia tu tajiri. Simba. Mnyama hapa. Naambia Platinum. Sasa Diamond, hii Crown ndugu yangu ni jini. Tunafanyeje? Anaambia Isa dakika 2. Fumbwe. Ndio Fumbwe saa zamu mmalizie. Dakika mbili nasikia kata kata kata.
Muamala.
Milioni 2. Unataka kuniua Diamond. Milioni 2 tena. Na Fumbwe. Isa. Ushaipata? Nimeipata. Ndio tofauti ya Wasafi na sehemu nyingine yoyote. Wasafi hata ukiwa dada wa kazi ule wa kufagia fagia. Westa.
Wanasema H Baba kajizalilisha.
H Baba hajaamini kama kweli ana uwezo Diamond kumsamehe. Diamond njoo ule raha hapa. Na mimi pale nimewapokea wote sababu gani? Sina roho mbaya. Roho yangu ni kama Diamond. Na ili ukae karibu na Diamond na udumu miaka yote, usina roho mbaya. Wallahi wa billahi wa tallahi, nakuapia, ukiwa na roho mbaya huwezi kudumu na Diamond.
Bwana PNC hapa naangalia PTV Tanzania au PTV TZ au sio?